Na wewe unakuja na ndoo ya samaki. Kijana, bora urudi Azam. Mwakani sisi tunafanya utaratibu tofauti.
Babla huyo hapo, babla huyo hapo, babla huyo hapo.
Wewe labda na umenunua ndoo ya samaki. Na wewe unakuja na ndoo ya samaki. Kijana, bora urudi Azam. Mwakani sisi tunafanya utaratibu tofauti.
Babla huyo hapo, babla huyo hapo, babla huyo hapo.
Wewe labda na umenunua ndoo ya samaki.
Yes, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport wakiwapokea viongozi hao wa klabu ya soka ya Simba. Hao basically wanavyoonekana ni kama wafanyakazi wa hapo airport kwa sababu wamefika au viongozi wawili ambaye ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez pamoja na afisa habari, meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally ndo wakakutana na ni kadhia hiyo ama ni changamoto ya kazi, kwa sababu mashabiki always wao wanataka kushinda, kuna shabiki ambaye anataka kupoteza. Umeona wakimtaja Ahmed Ally hapo, wanamwambia brother, wewe unakuja na ndoo ya samaki, sisi tumepoteza mchezo, alafu wewe unarudi na ndoo ya samaki kutokea Mwanza. Lakini pia Barbara naye ameambiwa the same same kitu, yani the same scenario kwamba naye anakuja na ndoo ya samaki wakati timu imepoteza kutokea kule mkoani Mwanza. Ukipita kwenye social media, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla naye ameamsha ule mjadala wa bilioni 20. Amezungumza vitu vingi, sijui wachezaji hawalipwi na vitu vingi ambavyo vinaonekana kuigaragaza Simba baada ya msimu huu, na watu wengi wanaonekana sasa kwenda kufocus kwenye vitu hivyo, na pengine Simba wasipoangalia, hasa management inatakiwa kuwa very strong katika kipindi hiki na kuhakikisha wanamaliza msimu vizuri na kisha wanajipanga kwa msimu unaokuja. Kwenye maisha hauwezi kuwin kila kitu. For the last 4 years Simba wamewin vitu vingi. Yanga walikuwa hawana title sana, walichukua Mapinduzi. Kwa hiyo those days Yanga walikuwa hawawin kitu. This time around Yanga wamewin. Kwa hiyo Simba wanatakiwa tu kuwa na mentality hiyo. Kuna sehemu ambayo wanatakiwa kujipanga, yes, hiyo iko very sure, lakini sio swala la kuanza kushikana uchawi, labda viongozi kwa viongozi, mashabiki kwa viongozi. Kwa mfano nitakupa mfano mdogo. Hawa mashabiki ambao wamesema Barbara na Ahmed wamekuja na ndoo za samaki, na mashabiki ambao walikuwa wanaipokea Simba ikitoka kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, ndo mashabiki hao ambao walikuwa wanajiita mashabiki wa robo finali, wanamuita Ahmed semaji la CAF. Leo imekuwaje wanaweza kumdhihaki kwa kubeba ndoo ya samaki? Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kuweza kukaa pamoja na kujaribu kutatua changamoto ambazo zipo. Hebu niachie wewe comment yako. Nahisi Simba inakutana na changamoto gani msimu huu mpaka kutofanya vizuri?
Ah. Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,